Sasa kwa sababu Twiga haja publish annual reports kuweza kupata what is real insight, inakuwa vigumu sana kuweza kuwa na taarifa yoyote ambayo iko associated na ile tangazo lao la gawio, lakini kitu ambacho naweza nikasema, hii tabia Twiga ameionyesha kwa miaka kama 5 iliyopita, ambapo amekuwa na constant dividend payout ratio ambayo imekuwa kubwa na mwaka mmoja ilishakuwa kubwa kuliko hata earning per share. Kwa hiyo ni sijajua kama kweli ni ameishiwa mawazo kwamba kila faida anayoipata awe anailipa kama dividend au alisha set aside pesa za kutosha kwa ajili ya expansion ambazo sasa akishafikia level kama hiyo hazuiwi kuendelea kulipa gawio, kwa sababu unavyomwangalia Twiga au kampuni yote ya simenti ndani ya Tanzania, ndani ya Afrika, ambako ni nchi ambayo bado inakuwa, infrastructure zinajengwa, majumba yanajengwa, urbanization, watu wanatoka vijijini kuja mjini, kwa bado mahitaji ya ujenzi makubwa. I believe kuna kitu ambacho Twiga hakiwapi shida, inawezekana ameweka sufficient contingency and capital kwa ajili ya expansion kuweza kuendelea na operations, kwa sababu naamini shareholders wa Twiga ambao kwa sasa hivi ndio shareholders wa Tanga Cement wana confidence na mategemeo makubwa na uchumi wa Tanzania au uchumi wa Afrika, ndio maana walithubutu kuweka pesa nyingi sana kununua Tanga Cement. Kwa hiyo sifikiri kama kuna red flag kwamba kuna mambo mabaya ndani ya kampuni, japo sitaweza kuconfirm mpaka siku chache zijazo. Kulikuwepo na mkutano wa Tanga Cement, lakini ndani ya Tanga Cement hakuna ambacho tungekipata, lakini nafikiri mkutano unaokuja Twiga Cement ndio tunaweza tukaulizia hata kama kuna chochote ambacho labda wanakiona, ila kwa sasa hivi sina taarifa za kutosha zaidi ya hayo maelezo niliyoyatoa kuongea kama kutoka nje. Sasa utakapoingia kwenye kikao, kwenye AGM, unaweza sasa ukapata zile taarifa za ndani.